Hujambo popote ulipo na karibu kwenye Jungu la Mwanaspoti. Jina langu ni Geoffrey Wachira. Timu ya Kenya itakayoshiriki michezo ya Olimpiki kwa walemavu inaendelea na mazoezi makali katika uwanja wa chuo cha Bristol nchini Uingereza, tayari kwa mashindano hayo ambayo yatang'oa nanga tarehe 29 mwezi huu hadi tarehe 9 mwezi Septemba. Timu hiyo iliondoka nchini tarehe 13 mwezi huu na imekuwa ikikita kambi katika uwanja huo. Kulingana na mmoja wa wakufunzi walio na timu hiyo, Celestine Buluti, mazoezi hayo yamewasaidia sana kwani wamezoea hali ya anga nchini Uingereza. Kenya itawakilishwa katika fani ya riadha, urushaji mkuki na shotput.
But they use the same facility. If they are the bushes, they use the same tracks, they use everything. It doesn't matter even if you train barefoot, so long as your target is the goal. Working with the Paralympians is like meeting God. You humble yourself, you got to exercise a lot of patience. You don't sympathize, you empathize, you're firm and you're not harsh. And if I have caused a change in somebody with a disability, to me, I feel so much fulfilled than working with able-bodied. They are such an inspiration. And when I see them do good, great things, I feel so proud being behind them.
Wakenya jana usiku waliandikisha matokeo bora kwenye mashindano ya Lausanne Diamond League. Mkenya wa kwanza kushinda alikuwa Silas Kiplagat ambaye aliibuka mshindi wa mbio za mita 1500 baada ya kuandikisha muda wa dakika 4 sekunde 31.78. Katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, mwanariadha Paul Kipsiele Koech aliongoza Wakenya wengine watano kuchukua nafasi za kwanza sita. Nafasi ya pili ilimwendea Jairus Kipkoech. Bernard Ng'ang'a alimaliza watatu huku Abel Mutai Kiprop akimaliza katika nafasi ya 4. Conseslus Kipruto alimaliza watano, Hilary Kipsang Yego akafunga orodha ya sita bora. Pamela Jelimo naye alishinda mbio za mita 800 upande wa kinadada. Washindi wa kombe la Top 8 Gor Mahia Ijumaa jioni watachuana na Mathare United katika uwanja wa Nyayo katika mechi ya kwanza ya ligi kuu ya KPL wikendi hii. Mchuano huo utang'oa nanga mwendo wa saa 1 usiku. Kutakuwa na mechi nyingine sita za KPL kesho na Jumapili katika viwanja tofauti kote nchini. Hebu sasa tuangalie ni nani atacheza na nani wakati wa mechi hizo. Na kufikia hapo tumefika mwisho wa Jungu la Mwanaspoti kwa leo. Jina langu ni Geoffrey Wachira. Kwaheri.